Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ameibuka ghafla na kuanza kumwongelea tena Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Lissu ameongea mengi ikiwemo kulalamikia kila mahali rais anapokuwa ama sehemu mbalimbali nchini kuna mabango mengi yakimuonyesha Rais Samia Suluhu picha zake kama vile Watanzania hawamjui. Lakini Lissu ameongea mengine mengi humu ndani. Lissu ameongea haya ikiwa ni baada ya hivi karibuni Rais Samia kumpa mnyama simba jina la Tundu Lissu.
Nani kama mama huyu? Ana wasiwasi kwamba hakuna Mtanzania anayemfahamu, na kwa sababu hatumfahamu inabidi aweke picha yake katika kila kona na katika kila mlingoti wa umeme. Aweke picha katika kila mtaa na katika kila eneo la wazi, ili ukiangalia kushoto unakutana na nani kama mama, ukiangalia kulia nani kama mama, ukiangalia juu nani kama mama, mbele nani kama mama, nyuma nani mara amekaa hivi, mara amekaa hivi, mara amekaa hivi. Hamumfahamu, ana wasiwasi kwamba hamumjui. Ndio maana picha kila kona. Sasa kama ingekuwa picha tu isingekuwa shida sana. Kama ingekuwa picha tu isingekuwa shida sana. Hizo picha hizo zinaficha uchafu wa kutisha, zinaficha ufisadi wa kutisha. Msiache kuziangalia hizo picha, lakini mfahamu maana ya hizo picha sawa sawa. Msiache, zitazameni sana, lakini nawaombeni msiache kuto kufahamu maana yake. Ndani ya miaka mitatu huyu mama ambaye ana wasiwasi kwamba hatumfahamu, ndio maana anatuwekea mapicha kila mahali, ameuza bandari zetu zote kwa Waarabu wa Dubai. Zote. Wameanza na Dar es Salaam. Mkataba unasema bandari zote za baharini, za maziwani, za nchi kavu. Hizi bandari zilianza kujengwa na Wajerumani. Hii bandari ya hapa ilijengwa na Wajerumani, ikarithiwa na Waingereza. Tukapata uhuru, akachukua baba wa taifa miaka 24, Mwinyi miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 6. Hakuna mmoja wao hata mmoja katika hao tangu Wajerumani mpaka Magufuli aliyewahi kusema hatuwezi, serikali haiwezi kuendesha bandari hizi. Huyu mama hakumaliza mwaka akiwa madarakani akasema sisi hatuwezi kuendesha hizi bandari, tuwalete Dubai Port World. Dubai Port World inamilikiwa na serikali ya Dubai, ni kampuni ya serikali. Serikali ya Tanzania inasema sisi hatuwezi kuendesha bandari zetu, tulete serikali ya Dubai ituambie, ituletee kampuni yake ije ituendeshe bandari zetu. Hata mwaka haukupita. Nyerere hakufanya hivyo, na alikuwa madarakani miaka 24. Mwinyi alikuwa madarakani miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 6. Huyu mama ndani ya mwaka mmoja kafanya udalali wa bandari za Tanzania zenye umri wa zaidi ya miaka 120. Zilianza kujengwa na Wajerumani na rudia.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.